Bane, bonga moja la mtanange kati ya vijana wa Amorim Ruben na vijana wa Mikel Arteta, yani Manchester United vs Arsenal FC Football Club, ambayo itachezwa mida ya saa 5 leo tarehe 4 mwezi wa 12. Mtanange uliosubiriwa kwa hamu na ghamu kati ya mashabiki hawa wakuu wa Premier League, that is EPL, English Premier League. Na mimi hapo wako nikaona nisiwe mbaya na mchoyo kukuletea takwimu ambazo ziliopo na zimewekwa na Mikel Arteta kwenye hino mtanange wa Manchester United vs Arsenal, kwa sababu huyu ndio coach ambaye sahihi amebobea kati ya makocha wawili kwenye Premier League. Ukitazamia Amorim Ruben ni bado ni mpya kwenye ile timu, wakati Mikel Arteta amecheza michezo 9. Kati ya hiyo mitisa, michezo 6 ameweza kubebuka na ushindi na miwili kupoteza na mchezo mmoja kutoka draw. Club zote mbili hizi za michezo wa mpira pale kwenye English Premier League ziko na watu wake watatu ama wachezaji wake watatu ambao wako pale mbele ambao tunawaita front three. Ukienda kwenye upande wa Arsenal utampata Bukayo Saka, Martinelli na Kai Havertz, na ukienda Manchester United utampata mzee mzima Garnacho kutoka Argentina, Rashford na Joshua Zirkzee. Sasa ukiangalia wote hawa watatu kwa ujumla, Manchester United ukichanganya mabao yote yaliyofungwa na vijana watatu wakali bana, wako na mabao 9 kwenye huno msimu, na hivyo basi ukiangalia vijana watatu wa Mikel Arteta Arsenal utapata wako na mabao 13 kwa jumla, Bukayo Saka akimiminia mabao 5, Martinelli mabao 3 na Kai Havertz mabao 5 vile vile. Garnacho kule naye pia akimiminia mabao 3, Rashford mzee mzima wa England pale akimiminia mabao 4 takwimu, na Joshua Zirkzee akimiminia mabao 2 ya bahati, hivyo tunavyosema. Kama tunavyojua kwenye mchezo wa football, kila timu iko na kinara wake, yani iko na yule ambaye ni kama prefect ndani ya uwanja ambao tunawaita makapitano, makapteni yani. So ukienda upande wa Amorim ama Manchester United utampata mzee mzima Bruno ambaye amemimina mabao 2 pamoja na kusaidia assist 5 kwa ujumla hino season ya 2024 to 2025 ambayo inaendelea sasa hii. Ukienda upande wa Mikel Arteta Arsenal, klabu ya vijana wa Arteta wale, unapata mzee mzima Odegaard ambaye amemimina bao moja peke yake mpaka sasa hino na assist 2 ambaye ameweza kuzitokea, lakini watu wajue ya kwamba huyu mzee Odegaard ameketi takriban michezo 6-7 hachezi kwa sababu ya injury ambayo alikuwa amepata. Nataka uniambie ni ngapi ngapi unatazamia vijana hawa mchezo huno utatoka. Bashira yangu mimi nimeipea Arsenal 2 na Manchester United 1, ushindi kwa vijana wa Mikel Arteta.